Rayvanny ushikaji hauwezi kuisha kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Sina sababu ya kununiana naye, sina sababu ya kugombana naye.
Kumuonga mwanaume wako?
Kumuhonga, mi sikuhongi, labda nikusaidie.
Postiwa na mpenzi wako?
Sipo tayari mpaka nione nimefika kiwango cha kupostiwa. Unajua mwanaume ni mdhaifu. Mwanaume anaweza kawa na misimamo yake mikubwa, lakini ukiingia kwenye 18 zake kindakindaki anapita na wewe. Yes.
Naitwa Kasamalu, tuko na Dori. By the way, kwenye Yolanda ni mtoto fulani wa kishua, maisha mazuri, mapenzi, ile ndo changamoto fulani. Mambo poa.
Poa. Niko poa kabisa.
Unajua kwenye picha nakuonaga mrembo sana, kumbe hadi live ni mrembo zaidi ya kwenye picha.
Ya live kidogo naonekana vizuri zaidi kuliko kwenye kamera.
Ukiwa mzuri unakuwa unajifahamu.
I think unakuwa unajikubali tu. Mi sionagi kama kuna mtu mbaya. Kila mtu ni mzuri, kila mtu ni mrembo. Kwa ile kujikubali kwamba mimi ni the best.
Peace.
Yeah.
Ni sahihi kujiita peace kali pia.
Why not? Unatakiwa ujikubali. We Mungu amekuumba ni mzuri, ni mrembo. Kwa nini jiite mbaya? Yeah.
By the way, nimebahatika kuona baadhi ya scene kwenye Yolanda. Nimependa ile scene mko beach. Babe, nini uko na mshow unaongea naye, na babies. Una present vyema watoto wa kishua. Na yeye ni mtoto wa kishua, ni ndio maana umeparticipate vizuri, watu wanajua ni mtoto wa kishua. By the way, kwa sababu ya beauty nini, it's like queen fulani ukitembea wanasema huyu atakuwa ni mtoto wa kishua, na ndio maana hii scene pia ameivaa vizuri.
Hapana, mi nimevaa tu husika, lakini mi sijakulia maisha ya kitajiri wala kwetu sisi sio matajiri. Nimekulia maisha fulani hivi standard. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye kazi najaribu kubeba uhalisia wa maisha ya watoto wa kishua wanaoishi kila siku. Kwa sababu tumekuwa tunaona watoto wa kishua jinsi walivyo. Yes, kwa kuslay, kukea, yani watoto wa kishua wamelelewa style fulani hivi za kimayai mayai. Kwa hiyo tunajaribu kufikisha ujumbe kwa jamii, ila sio kwamba wakishua.
Wewe ni mtoto fulani ambaye ni kama njiwa na kunguru, unajua shida, unajua raha.
Yes, shida nazijua vizuri sana, raha nazijua vizuri sana. Kwa hiyo nipo katikati.
Watu expect nini kwenye Yolanda? Tushakuona kwenye baadhi ya series ukifanya vyema, lakini kila kitu kinakuja na speed yake. So kwenye Yolanda, what the best ambacho umekifanya?
Wategemee kuniona tofauti, kwa sababu the more unafanya kazi, the more wanaona uhalisia wako tofauti, kwamba Dolly anaweza kuwa Salha, Dolly anaweza kuwa mtu fulani. Kwa hiyo wataniona sana DSTV, sio Yolanda tu. Kuna mambo mengi, mashamsham mengi, yani Dolly Restie atakuwa anaonekana tofauti tofauti kwenye vitu vingi. Yes.
Sawa. Ukipewa scene ya kuigiza Mswahili, unahisi utaweza? Nafasi ya Veno ungepewa wewe, na jinsi ulivyo mweupe hivyo,
Veni anaongea jamani, naweza nikajaribu, lakini sanaa unatakiwa uweze, unajua. Kwa hiyo nitajaribu kufanya. Ila kuna wengine by nature wamekaa kuongea straight kama Waswahili, yes, lakini kwangu mimi kidogo itakuwa changamoto. Hata msanii anavyotafutwa kushoot, wanakuweka sehemu ambayo wanaweza kufit. Kwa nini Veni wasimweke wakishua, niweke mimi wakishua? Kwa wameniona na fiti pale na Veni wamemwona na fiti kwenye character Uswahili.
So utaigiza Uswahili, lakini so kivile, au tusubiri siku ukipewa scene ya Uswahili sasa ndo tujue kwamba maji yanamfaa huyu mtu.
Nitakaza nihakikishe naweza kufikisha ujumbe kwa jamii kama Mswahili. Yeah.
Okay, sawa, nice. Nataka kidogo ningie deep katika maisha yako, personal life. By the way, umekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii na una inspire baadhi pia maslahi queen kufanya kitu kizuri. Kwako wewe, unawini wapi kuwa una maintain uzuri wako? Tumeona kuna baadhi wanakuja baada ya mwaka wanachunda, wanapotea, lakini still uko vile vile. Sana sana unazidi kunawiri. Wakati unaanza kwenye ile video na kuona ulikuwa bado kabinti kadogo dogo fulani hivi.
Unajua watu wanakosea kitu kimoja. Unapokuwa umeingia kwenye industry, hutakiwi kuwa na haraka ya maisha ya kimjini. Maisha ya kimjini yana force uingie kwenye lifestyle ambayo huenda ulikuwa hauishi au haikuwa ndani ya uwezo wako. Kwa mimi nimechoose kwenda slow when it comes to mafanikio. Kwa kile kimenisaidia mimi kuwa stable. Kwa sababu wakati unaingia pale unakuta kuna watu wanapendeza, wanavaa vizuri, wanakaa sehemu nzuri, hujui mtu anapata wapi hela na nini. Kwa hiyo wewe unaingia kichwa kichwa, unataka kucompete na yule mtu ambaye amekushinda kwenye industry almost 6 years, 7 years. Ukitaka kufika pale alipofika yeye kwa kupita shortcuts ya haraka, Unaumia. Kwa pale kuna kupoteza. Watu wengi wanafeli sehemu hiyo na wanasahau kuishi kwenye misingi ya kile ambacho wanakitaka. Yes.
Kuna reason ya kufanya wewe keep it private.
Yeah, sure. Nilishawekwa kwenye mahusiano ambayo niliweka public.
Na celebrate.
Sio celebrate, yeah, ni celebrate.
Pia kwa ni mengi.
Yes, sio yeye tu, kuna huyo afu kuna mwingine pia nishawahi kupublish mahusiano. Kuna effect kubwa sana kuweka kitu ambacho kinakupa happiness kwenye social media. Mitandaoni ukiexpose mahusiano, jiandae kuwa kwenye vita moja kubwa sana. Kuna wengine wanaona, oh, wewe mbona upostiwi, ungekuwa unapenda ungepostiwa. Mimi sitaki kupostiwa.
Hutaki kupostiwa na mpenzi wako?
Sipo tayari mpaka nione nimefika kiwango cha kupostiwa. Yaani kuna engo ikifika naona kabisa huu mchizi tunaweza tukasukuma muda mrefu, basi kuwa free kuniposti nitakuwa free.
Kwa gani hicho?
Lakini tumeanza tu mimi hata kuwa kwenye mahusiano na mtu mwaka, yani sijui nini tu tumefanya, nitakuwa comfortable kwenye mitandao ya kijamii. Naogopa
Kuogopa nini? Kuumizwa, kuibiwa?
hasad, vijicho. Na kuna watu wengine wamekaaga tu kwamba nataka nimjue mwanaume wa Doli nimchukue. Yaani wapo watu wa hivyo. Yaani wapo kabisa, kazi zao ndo hizo. Kwa sasa kwa nini nipate pressure? Alafu vile ambavyo hawamjui mwanaume wangu, hata kama akichiti barabarani hakuna mtu ambaye ataniambia kwa sababu hawamjui kama ni wa kwangu. Kwa hiyo zile drama, rumors, umbea, unafiki nitakuwa sisikii. Nitakuwa busy na kazi na focus na maisha yangu.
Is it true wanawake huwa mnaibiana wanaume? Akiona anakupa furaha mwanaume wako, yeye atataka kukuibia.
Kuna watu wanachukuliana kwa sababu ya wivu, kuna watu wanachukuliana kwa sababu ya pesa, lakini kuna mwingine unakuta mwanaume wa rafiki yako ndio future husband wako. Kuna mambo yako haya matatu. Kwa hiyo lifestyle ya mahusiano kama mtu unaweza keep it private. Itakusaidia.
Ulisha kuibiwa na rafiki yako?
Yeah.
Alikuzidi nini?
Hakukuwa na alichonizidi ila alimuentertain mwanaume wangu. Unajua mwanaume ni mdhaifu. Mwanaume anaweza kawa na misimamo yake mikubwa, lakini ukiingia kwenye 18 zake kindakindaki anapita na wewe. Yes.
Ni kweli mwanaume anaweza kapita na mwanamke mwingine lakini still bado akawa anakupenda mwanamke wake na yuko tayari kukuacha.
Unauliza swali ambalo unajua jibu lake. Mwanaume.
Ushia ku practice huko umechitia hapo na kwamba mimi siwezi kukuacha Dori. Wewe fanya fanya.
Yaani sio mwanaume ambao nimekuwa naye mimi tu, wanaume wote. Mwanaume anaweza akacheat lakini ana mwanamke wake ambaye anampenda to the maximum. Yaani hiyo iko hivyo. Na anakwambia siwezi kukuacha na ameenda kucheat na yule aliyecheat naye ukute anampenda, ila wewe anakupenda na hataki kukuacha. Unajua mahusiano ndio yako hivyo eh? Yes. Kwa hiyo ipo hivyo, yani kwamba mwanamke, I mean mwanaume ana mwanamke wake, anampenda na anamuogopa, ila anakuwa na mtu mwingine pembeni na atadili naye, na yeye unakuta anampenda na hataki kumwacha. Yaani nyinyi ndio mmeumbwaga hivyo, akili zenu mnazijua wenyewe.
Unaweza kuleta mwanaume ambaye hana pesa, right? Maybe tukiangalia matunzo yako expensive, una gari Dori 1, alafu kuna mtu nilimuuliza Dori ana gari moja, akaniambia Dori ana gari mbili. Ana hii moja luxury, alafu ana moja kama hataki watu wamuone sehemu anazoenda. Unajua kuna ile nikienda sehemu watu wataanza kunifanyia fujo.
Unajua hayo ni maisha tu ambayo yapo. Mapenzi ni hisia, lakini hisia pia zinaambatana na mtu awe basi mtafutaji. Sio kwamba sasa kwa sababu mimi natafuta basi niwe na mwanaume ndo ambaye hana, yani hana. Mimi nipate mwanaume mwenye akili ya kutafuta. Anatafuta, ana nia ya kufanikiwa, nimempenda, mimi niko naye.
Unaweza kumuonga mwanaume wako.
Kumuhonga, mimi sikuhongi, labda nikusaidie. Yes. Yaani kusaidia inakuwepo kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye umemzidi kila kitu, unakuwa na huruma. Ukimpenda mtu unakuwa unamuhurumia. Kwa hiyo unajikuta unafanya kitu kwa kumuhurumia. Yes.
Maliza na haya mawili ya mwisho. Ushikaji wako na Rayvanny hatuoni tena. What next? Yaani kuna nini? Yaani wewe na Rayvanny hatuelewi na tulisikia romance baadhi na nini, lakini ushikaji umepungua. Watu wanauliza kuna nini?
Mimi na Rayvanny ushikaji hauwezi kuisha kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Sina sababu ya kununiana naye, sina sababu ya kugombana naye. Kwa
Unasema pengine Rayvanny anajaribu kuweka distance.
bosi wangu na kuheshimu. Yes. Yeah.